Dar es Salaam, mji mkuu wa kibiashara wa mashariki ya pwani ya bahari ya Hindi, ukiwa na ukubwa wa takribani kilomita za mraba 1800, huku wakazi wake wakifikia milioni 5.3, sawa na asilimia 8.7 ya watu wote nchini hapa. Wengi ya watu katika mji huu ni wa kipato cha kati. Wamiliki binafsi wa vyombo vya usafiri ni wachache pia. Usafiri wa umma maarufu kama daladala ni njia iliyotegemewa, japo daladala hizo hazikuweza kutatua changamoto kuu ya usafiri kwa umma. Wakazi hutumia muda mrefu kusafiri kutoka kituo kimoja hadi kingine.
Mchango wetu umejidhihirisha zaidi kwenye kupunguza muda wa abiria wetu kusafiri kwa kuteseka kukaa barabarani muda mrefu. Kabla ya kuanza utekelezaji wa BRT1 tulikuwa tunatumia, wasafiri wetu walikuwa wanatumia sio chini ya masaa 3 kutoka tu kipande cha Kimara kuja mjini, 3 hours. Hapa anapozungumza Mheshimiwa Waziri ni wastani wa dakika 40.
Mabasi yaendayo haraka tangu kutambulishwa kwake katika mradi wa awamu ya kwanza ulitazamwa kuwa mwarobaini wa changamoto sugu ya usafiri wa umma jijini hapa Dar es Salaam. Kuwezesha ufanisi wa mabasi hayo ya kipekee yapitayo katika njia maalum, wakala wa mabasi yaendayo haraka DART una jukumu hilo, huku maboresho kadhaa yakishuhudiwa, ikiwa ni pamoja na maboresho katika mifumo ya ukusanyaji mapato kwa teknolojia ya kisasa.
Tunao mfumo wa kusimamia mtandao katika vituo vyetu mbalimbali. Tunao uwezo wa kuangalia hapa nilipo, naweza kuona ni kituo gani kompyuta zake, ticket office machine, network iko chini au inafanya kazi. Na pale pale naweza kuongea na mhusika aliyeko kituoni kumwambia kwa nini liko na akalirekebisha haraka.
Inakadiriwa mradi huu wa mabasi hutengeneza zaidi ya shilingi za Tanzania milioni 50 kwa siku, na basi husafirisha watu takribani 200,000 kwa siku, huku wakala akibuni mbinu zaidi za mapato kutokana na huduma za mabasi hayo. Lakini pato kutokana na huduma ya mabasi hayo inatarajiwa kuwa bora zaidi baada ya uteuzi wa bodi ya ushauri ya wakala wa mabasi yaendayo haraka.
Jukumu ya bodi ya wakala wa mabasi ya endayo haraka ni kusimamia, kushauri, kubuni mipango na kuhamasisha maendeleo ya mradi wa mabasi yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam ili kufikia malengo ya kupunguza msongamano katika jiji na kuwawezesha wananchi kufanya shughuli zao za maendeleo kiuchumi na kijamii kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hilo sisi tunaliona kwamba ni jambo kubwa na kimsingi sisi tutahakikisha kwamba hili tunalisimamia.
Katika uhifadhi wa mazingira, mradi wa mabasi yaendayo haraka umesaidia kupunguza uchafuzi wa hewa ya ukaa iliyozalishwa na daladala ambazo awali wingi wake si tu ulichangia uchafuzi bali pia ulisababisha msongamano katika barabara kuu za jijini hapa. Lakini wakala wa mabasi hayo unafikiria mbali zaidi kutumia nishati nyingine mbadala kama gesi badala ya dizeli inayotumika kwa sasa.
Kwa sisi ndio maana tunaposema mradi wetu una sura ya kimataifa, kwa sababu kwenye issue ya carbon dioxide footprint reduction sisi tunaonekana ni watu ambao tunatenda kwa vitendo. Yes, kwa hivyo msongamano umepungua, lakini pia tumeweza kuvutia sekta binafsi. Sekta binafsi wako wanafanya kazi na sisi, ni moja ya mafanikio ya mradi wetu.
Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Angellah Kairuki, anasema mradi wa mabasi yaendayo haraka umeleta mapinduzi katika sekta ya usafirishaji jijini Dar es Salaam, na mradi unatekelezwa kukidhi idadi kubwa ya watu inayoongezeka.
Kwa hiyo tuna mchango pia mkubwa kama DART katika kuendelea kupunguza kiwango cha umaskini kupitia huduma hii ya usafirishaji wa umma katika sekta yetu hii ndogo. Ukiangalia idadi kubwa inayoendelea kuongezeka, ni lazima iendane pia na uboreshaji wa miundombinu, na sisi tunao wajibu huo kupitia DART.
Usafiri wa mabasi yaendayo haraka kwa sasa unafanya kazi katika awamu yake ya kwanza, huku awamu nyingine sita zikitarajiwa kukamilika na kuufanya mradi kutawala njia zote kuu za ndani ya jiji la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.